Lazaro Jidiga Warwa, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Simiyu. Leo tulikuwa na mnada wa zao la choroko ambao tumeuendesha hapa kwenye magara ya chama kikuu cha ushirika mkoa wa Simiyu, Sora Jineli, wilaya ya Maswa. Mnada wetu wa leo ambao ulikuwa na bei tofauti tofauti. Bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1,010, lakini bei ya juu ilikuwa shilingi 1,133, ambayo bei kamili ya mkulima tuliyokubaliana ni shilingi 1,133. Ukilinganisha na bei ambayo iko mtaani ya shilingi 1,000, ongezeko ambalo limepatikana kwenda kwa mkulima tofauti na bei ya mtaani ni shilingi 133, ambayo kwenye ushindanishi wa bei kuna kampuni moja kutoka Mtwara inaitwa Osfa International Limited ambayo imeshinda kuchukua tani 50 na kilo 477 za choroko ambayo ipo kwenye godown. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, bei inayoenda kwa mkulima nipende kusema kwamba tumekubaliana kwa mtu aliyoshinda shilingi 1,133, na ongezeko sisi kama chama kikuu tumenunua choroko kwa shilingi 1,000, ongezeko linaloenda kama marudio ni shilingi 133 inaenda kwa mkulima. Kama ambavyo ilivyo kawaida, nipende kutoa rai kwa wakulima na nitoe wito kwa wakulima wetu waendelee kuleta mizigo yao kwenye magara yetu, kwa maana tumeweza kuona sasa, hata wao wataona tofauti iliyopo kati ya bei ambayo iko mtaani na bei ambayo imeonekana kwenye soko, kwenye mnada. Kuna gap la shilingi 133 ambayo itarudi kwao hao waliotuuzia choroko au walienda kutunza choroko kwenye magara ya vyama vya msingi na kuletwa kwenye mnada. Na kingine tu nipende kusema kwamba faida mojawapo imeweza kuonekana dhahiri, ongezeko la bei, lakini bei hii iliyoongezeka, hiki kiasi kilichoongezeka kinarudi kwa kama litani kwa wakulima. Juhudi iliyofanyika ya kutoa elimu ni kwa upande wa serikali pamoja na wanaushirika na wakulima wao wenyewe, tumeweza kushirikiana kwa asilimia, tunaweza kusema zaidi ya asilimia 50, kwa sababu mpaka sasa hivi wakulima wana imani kama tulivyoweza kutoa elimu, wana imani, na ndio maana wameweza kutupa mzigo wote wa tani 50 na kilo 477, na kuna zingine ambazo bado hatujakamilisha kuzisomba. Kwaona imani tutafanya vizuri zaidi kadiri watakavyoendelea kutuamini.